Lakini siku ya leo nashuhudia uponyaji wa Mungu ambao aliweka katika maisha yangu.
Karibu sana.
Nilikuja hapa, ilikuwa siku ya Tuesday last year, teaching service. Nilikuwa na shida ya ngozi hapa kwa mgongo, nilikuwa najikuna, nilikuwa napatwa na pimples, sikujua zinatoka wapi, najikuna sana, nika apply some creams, no change. But hiyo Tuesday last year 2025 I came here, nikaenda kwa prayer line, nikaombewa na mtumishi wa Mungu, nikakaa, sikujua venye zimepona. So juzi tu ndio nilikuwa nakaa tu nikafikiria mambo mingi sana ambayo Mungu amenitendea, na kwa hili ambayo aliweka uponyaji katika maisha yangu, nikaona nikuje kumwambia asante.
Amen. To appreciate Jesus. Frida, hebu tuelezee hii shida ya pimples ama rashes on your body. Maybe you applied something ama ilianza aje? And was it the whole body?
No, ilikuwa hapa nyuma kwa mgongo hapa hivi. Ilikuwa ninawashwa sana na skin, ninajigwara mpaka natoka damu. Usiku napata nimejigwara, nimetoka damu mpaka iko kwa bed sheets. Nikitembea tu najisikia tu kujigwara mpaka siku ingine vitu zingine kama damu, kama mwanamke ukipata kikua kwa nguo yako unasikia aibu. So nilijigwara na sikujua kama zinatoa damu. Niliambiwa tu na mtu kama ninapita nguo zangu ziko na uchafu, ziko na damu. Hiyo siku nilisema nitaamini Mungu, maana nimeona wengi wakipona, nimeshuhudia. Nimeona katika nyumba ya Mungu watu wakishuhudia. Nikasema nitaenda katika nyumba ya Mungu na niamini na mtumishi wa Mungu na ninajua Mungu ataniponya. So hiyo siku nilikuja tu nikajiandikisha kwa prayer line, nikaombewa na nikaachia Mungu kila kitu. Baada ya kukaa last month ndio nimefikiria nilikuwa na shida ya mgongo, ya kujigwara, ya kuwashwa, lakini saa hii sijigwari, niko sawa.
Nataka tutazame runinga zetu tuweze kuelewa kile ambacho dada yetu anatuelezea, hizo pimples ambazo zimekuwa zikimsumbua kwa mgongo. Let us watch from our screens. We compare when she came here, when man of God prayed for her, and right now after prayers. Let us see the goodness of God in this altar. God is doing great things. Kwa wale ambao mnakaa chini hamshuhudii, mnasikia watu wanasema wanahimizika wengine wanapotoa ushuhuda. So usikae tu chini, ushuhuda wako unajenga mtu mahali, ushuhuda wako unainua mtu mahali. Usione ni mdogo, usiseme ni wa aibu, usiseme mimi ninasikia aibu kuja kushuhudia. No, come out and testify to the glory of God. So Frida, tukinapongoja hizo picha, hebu tuelezee, ukujaribu kwenda hospitalini?
Sikuenda hizi hospitali kubwa, nilikuwa tunaenda chemist. Chemist nawaambia niko na shida ya mgongo na washwa, wananipea some creams. Yes, ndo nilikuwa na apply.
And there was no change.
There was no change. Na hiyo hali imenisumbua like 4 years na sikuwa najua shida, naona tu ni kawaida kuwashwa. Yes.
Okay. Now, ilikuwa tu kwa mgongo peke yake ama ni mwili mzima?
Ilikuwa kwa mgongo peke yake, side moja hapa kwa mabega.
Okay. Now, apart from that day ile kujikuna, how did it affect you generally, maybe your workplace ama as a lady?
Okay, in my workplace haikuni affect, but unapata sometimes unajigwara, zinatoka damu.
Na hiyo damu inaachwa kwa nguo na iko kwa mgongo na ujioni. Maybe kuna siku mtu aliniambia niko na damu kwa mgongo, nikajua tu ni ile hali yangu ya kujikuna. Unapata sometimes usiku kama nimelala, ninajigwara, ninajigwaragwara, sijui, unapata bed sheets ziko na damu.
Lakini sasa baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu umepona kabisa.
Saa ibada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu last month ndio nilikumbuka nilikuwa na shida ya mgongo ya kujigwaragwara, lakini saa hii sisikii. I'm free.
You are free.
Yes.
Totally free.
I'm free.
No more scratching.
No more.
You are sleeping very well.
Yes.
Let us appreciate Jesus. So let us watch our screens and see exactly what our sister is talking about. Hebu tuelezee Frida, hizo ni nini?
Hizo ni hizo nikijigwara zinaachwa hizo maspots, najipata nimejigwara kwa nguvu, ama pimples zinainuka, ninaanza kujigwara, najigwara, napata hizo zinaacha vidonda. Yes, hizo ni some spots za vidonda ambazo zimeachwa baada ya kujigwara.
But right now your body is smooth.
My body is very smooth, haina hizo vitu, ni venye sijachukua picha, but my body is very clean, very smooth.
We thank God for you.
Yes. Yeah.
And also ulipokuwa unaanza kutoa testimony umesema Mungu amekutendea mengi apart from this healing. Can you also testify to the goodness of God, kile ambacho Mungu amekutendea?
Okay, it was yesterday I was talking with my friends. Nilikuwa nawaambia I have so many testimonies. Niko na shuhuda mingi ambazo Mungu amenitendea, even amenipigania. Yani unapata ninapitia challenge but Mungu tu anaiondoa. Sijui ni aje. Napata tu nimepenya, nimepata tu vitu zangu tu zinaenda vizuri. Hata kama changamoto iko, najipata I'm winning in everything. I'm thanking God kwa yale mambo ambayo amenitenda. I can't, siwezi hesabu, but nina shuhuda mingi na namwambia Mungu asante.
All we are telling God is thank you.
Thank you, Jesus.
And thank you so much for coming forth confidently and testifying and shaming the devil for what has been doing in your life.
Amen.
And unto our